Mvulana alisema kwa makusudi kwamba keki aliyokuwa nayo haina ladha nzuri, akaitupa mezani na akageuka kuondoka. Yule ombaomba mdogo aliyekuwa na njaa kwa siku 3 aliijaza haraka mdomoni mwake. Sababu ya mvulana kujaribu kumfurahisha msichana kwa makusudi ilikuwa kwa sababu alijua kwamba miaka 10 baadaye angemuua. Katika maisha ya awali, mara nyingi alimdhulumu msichana, na kwa sababu hii msichana alishikilia kinyongo walipokuwa. Kwa kweli alimwacha afe bila kumsaidia na kumsababishia kuanguka kutoka kwenye jengo. Lakini wakati uliofuata muujiza ulitokea. Alizaliwa upya wakati wa utoto wake. Wakati huu aliazimia kurekebisha makosa ya zamani, lakini wakati huo huo baba wa msichana alielewa alitokea. Alidhani keki ilinunuliwa kwa pesa za wizi, akainyakua kwa hasira, akaikanyaga vipande vipande na kwa meno kusaga, akamlazimisha msichana kwenda nyumbani naye. Mvulana akihofia huenda akaumizwa, alitangulia kusema kwamba keki ilikuwa zawadi yake kwake, lakini mwanamume alimsukuma kando na kumkokota msichana kwa nguvu. Hili lilimwacha mvulana akiwa na huzuni na hasira. Siku iliyofuata alikwenda kumwona msichana kwa siri na akamkuta akitafuta chakula kwenye takataka. Wakati huo nyanya yake alipita na kumwambia kwamba msichana alikuwa bila mama na baba yake alikuwa mlevi, mara nyingi hakuweza hata kula shibe. Baada ya kusikia hili, mvulana alimuhurumia sana, hivyo akajaza bakuli chakula alichopika nyanya yake na akakiweka kwenye ukuta ambao msichana angepita. Hakika yule msichana mwenye njaa alikila kwa pupa. Wakati huo mvulana alitumaini tu kwamba miaka 10 baadaye hata mzuru tena. Bila kutarajia, msichana hakushukuru hata kidogo. Baada ya kula, alikivunja kwa makusudi bakuli, jambo ambalo karibu likafichua siri ya mvulana kwa nyanya yake. Akiwa amekasirika kidogo, siku iliyofuata mvulana aliweka peremende tu kwenye bakuli na kujificha karibu akiwa na fimbo, lakini ndipo akamwona msichana akija, mwili wake umejaa majeraha. Hakuweza kujizuia, akatoka mbele na kuuliza alikuwa amekosea nini. Msichana alisema kwa utulivu angeadhibiwa hata bila kukosea. Wakati huo mvulana hakuweza tena kumlaumu, aliambia tu ataweka chakula ukutani kila siku, lakini asivunje bakuli tena. Bila kutarajia, siku hiyo baada ya shule, watoto wachache wakorofi walianza kumdhulumu tena msichana. Mvulana alikimbia mbele kuwazuia, lakini hakuweza kuwapinga peke yake. Upesi walishika nywele zake na kumtupa chini. Wakati muhimu, mvulana alisimama mbele yake bila kutumia mikono na akatangaza, maadamu mimi sianguki, hamwezi kumdhulumu yeye.